Na mimi kama kuna kitu nasikianga vizuri sana wakati unaposhuhudia, si pastor amenitendea. Wakati unaposhuhudia Yesu amefanya nini? Amekutendea. Hata Yesu anasikianga vizuri. Nimegundua kuna watu hapa wanatendewa na wananyamazia. Halo. Ile siku nyingine utaita Mungu atanyamaza. Kwa sababu wakati alikutendea haukumtukuza kama Mungu, haukumuinua kama Mungu. Siku utamuita tena, ndio maana mnasikia ninashuhudia. Kila siku ninashuhudia. Hata nikiomba umesikia nimesema nilikuwa mbaya, kichwa ngumu, nimeokolewa Bwana. Kwa hivyo sikukuwa mzuri. Hata huyu mwenye amekaa hapa hakukuwa mzuri. Ulikuwa mzuri? Eh? Basi. Hata yeye si ati amehubiri maana alikuwa mzuri. Yesu ndiye amefanya nini? Amemtengeneza. Kwa hivyo kama kuna kitu Bwana Yesu ametenda kwa maisha yako, naomba inue mkono wako juu, ushuhudie, ushuhuda, testimony. Ushuhuda. Ushuhuda unaweza kushuhudia hata mpaka mara 10. So long as Yesu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unasema simama tu. Wewe nimekupea ruhusa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi jana tulipigiwa simu kutoka nyumbani. Unasemanga hakuna mtu atakufa kwa familia yetu. Mtoto wa brother yangu jana alipigwa na mwenzake shuleni, akaanguka chini akafaint.
Acha na simu huyo mzuri, sikiliza ushuhuda.
Akafaint, akapelekwa hosi, wazazi walipigiwa simu amefaint. Sasa walistuka ilikuwa aje, lakini sasa ako mzima.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu. Mwingine wa ushuhuda, kile Bwana amekutendea. Ushuhuda kumbe ni nyingi. Twende hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwanangu, mtoto wangu alikuwa na hara Thursday, nikachukua ile kitambaa nikakatakata piece sita nikaweka ndani ya maji.
Kwa hiyo lazima nikuje ngoja. Hiyo nayo ni powerful. Na sikukufundisha hivyo. Hiyo nayo lazima nifike. Ikawa aje?
Nilichukua hii kitambaa nikatoa moja.
Tu. Si musikie mic. Wewe ndio ulikuja na mic.
Nilichukua kitambaa nikatoa uzi moja nikakata pieces sita nikaweka ndani ya maji, nikasema Mungu nisaidie huyu mtoto wangu apone. Baada ya kukaa kidogo akaacha kuhara, nikashukuru Mungu.
Ulitumia hii kitambaa.
Eh.
Mtoto akaacha kuhara.
Eh, huyu.
Yesu apewe sifa na utukufu. Amen. Mwingine?
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ya matangazo ilikuwa tupeleke watoto EF, nilikuwa wa kwanza, wangu wameingia, ni kumbuli tu na lipo ya chakula.
Kunguni?
Kumbuli shilingi 5.
Oh. Wale watoto wao waliingia, sijaona mwenye anashuhudia. Na watoto wamechukuliwa hapa wengi.
Wameingia shule, iligharamika tu thao moja uniform, lakini chakula ni shilingi 5 tu kila siku.
Chakula shilingi 5. Mtoto asome.
Amina.
Sifa na utukufu zikurejee Yesu Kristo.
Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Leo utapata mtu. Tuendelee.
Amen.
Ya, asante kwa maana umesema amen.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu niko mzima. Pastor, nakumbuka kuna wakati ulitufundisha ukasema kuna vitu tutapokea bila gharama. Sasa siku ya jana kuna crusade iko huko chini hapo kuwanjo.
Uwanjo.
Hapo uwanjo penye wanachezanga mpira huko chini kuna crusade iko hapo kubwa sana. Sasa kesho, jana nilikuwa hapo, walikuwa wanapeana tiketi. Sasa hiyo tiketi imeandikwa tu karatasi tu hivi numbers. Sasa mimi nimesimama nikapewa hiyo tiketi, nikasimama nikaongoja mpaka wakaanza kuita hiyo ni hizo numbers. Nikasimama, kusimama hapo wakaanza kuita kuita, saa 2 bado niko hapo ya jioni. Wakaita wakaita. Mara ya kwanza nikawini unga. Hiyo namba ikaitwa nikawini unga. Haya, mara ya pili kuna ufa ilikuwa hapo tena ni moja. Hiyo ufa nikawin in the name of Jesus.
Uko nayo kwa nyumba?
Niko nayo kwa nyumba sasa hivi.
Inaimba.
Inaimba na pastor akaniambia niwe hiyo ufa nisiweke nyimbo za Gwangara, niweke nyimbo za Kristo.
Na uko na unga unakula.
Na niko na unga nakula na sikugharamia gharama yoyote.
Na unasikia vizuri.
Nasikia vizuri sana.
Pastor alikupea unga. Si Mungu si Mungu pastor.
Alinipea unga na ufa.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu. Mimi sipingangi mchungaji yoyote. Bwana apewe sifa. Hapana, si amekula unga.
Yes, na ufa ya hiyo ufa Nimepewa mpaka risiti yake ni mpya, risiti ni 10,000, ilikuwa imeandikwa 10,000 kutoka Naivas.
Sawa. Ufa mpya.
Ufa mpya.
So umeweka wimbo gani?
Kuna hizo nyimbo zako nilikuwa nasikiza. Kuna nyimbo yako nilikuwa nasikiza sana, napenda hii yenye unasema hata kama ulisalishwa mtoto na Mungu hawezi kukuacha.
Hawezi akakuacha.
Hiyo hizo ulikuwa umevaa nguo za yellow kama hizo kitambaa hizo. Sikuwa nakujua. Sasa nikaanza kuangalia kwa YouTube nikapata hizo nyimbo zako. Sasa hii ndio naanza naendelea
Mungu akubariki. Maana kuna watu wako hapa hata wajui kama niko YouTube.
Yes. Tena kuna ushuhuda ingine basi ulisema ya kwamba
na wako na nyimbo wako na simu za smartphone lakini hawezi wakaenda YouTube hata wakasubscribe. Lakini wamesubscribe za Kanungu, wamesubscribe za sijui hata ule ajui. Imeandikwa saa hizi imebadilishwa, imeandikwa Elias New TV. Elias New TV. Sio kama utawaandikia hapo juu. Elias New TV. Natengeneza TV station.
Yes, tena ingine nilikuwa nakwambia pastor.
Munisaidie kusubscribe, nikifika hizo subscribers kama 200 nimepata signal.
Nilisikiza tena ukisema hupo ukinyamaza hivyo kuna ushuhuda Mungu anakuandalia, hata kama hujashuhudia kuna wakati itafika utaushuhudia. Hiyo ushuhuda pastor najua tu nitakuja kushuhudia sana kwa sababu Mungu amenitoa mbali. Nilikuwa tu niue mtu na mimi nijiue, lakini hiyo ushuhuda nitakuja kutoa wakati Mungu najua tu wakati wake Yes.
anaendelea kufix mambo. Na uko smart leo, wacha kwambia? Sifa zimrejee Bwana Yesu. Amen.
Bwana
Ako na ufa. Wewe wacha kusikia uwaru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji, mimi ndio kukupigia simu maji. Ilikuwa saa 8 maji. Mtoto wa sista yangu alikuwa anakufa. Ndio nikakwambia anakufa. Alinipigia simu akaniambia anakufa. Na wewe ulinikataza kusikana na madhabahu kuombea watu. Sasa mimi nikaona wacha nikutangulie. Kwa vile ile siku nilikwambia ukaniambia najipepea madhabahu kwa vile sina madhabahu kwa nyumba yangu. Bwana asifiwe. Sasa nikaona wacha nikutangulie. Vile aliniambia andi nakufa uniangalie mtoto. Sasa mimi nikastuka, akashindwa na kuongea, akaniambia hata aongee. Hakuwa anaongea. Sasa nikasema Jumapili tulikuja tukaoa wachawi, kwani yeye ndio anakufa. Nilistuka basi hata saa hii nimejitia nguvu tumbo nikakojeka tumbo. Nikasema sasa tulioa wachawi na mimi nililia sana. Hiyo tulikuwa hiyo Jumapili nyingine tulikuwa tunaoa wachawi. Nikasema wakupe wakupe, nilikuwa nakaa hapo. Sasa nikasema ona ndio huyu sasa anakufa. Tulioa wachawi na ndio huyu anakufa sasa. Bwana asifiwe. Sasa mimi nikatangulia kukupigia simu. Vile nilikupigia simu ukaniambia hata kufa. Nilikwambia mtu aliniambia nakufa, akaniambia anauliza anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Sabeti. Kulikuwa huduma hiyo siku, ulikuwa na huduma. Sasa ukaniambia hata kufa. Akaenda akawekwa, akapelekwa hospitali, akawekwa maji, tukatumana huko nyumbani kwetu ni huko Tala. Sasa tukatuma brother yangu mkubwa huko Tala, tukamwambia aende huko. Sasa msichana ni wa huko Kilimambogo. Huko kuna kwanga ile wanyama Kilimambogo huko Chanzabili. Sasa tukatuma brother yangu mkubwa akaenda huko angalie vile hapo. Saa hii ako mzima, alitoka hospitali, saa hii ako mzima anaendelea vizuri.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Kwa hivyo nashukuru Pastor kwa vile mimi nilikuwa mmoja. Mimi hata nashukuru Pastor vile nilikuja kwa hii kanisa. Kwa vile mimi nilikuwa natembea na wapastor na wachungaji. Nilisaidia wachungaji wengi sana. Lakini vile ulisema ni vile sikuwa najua vile kunaenda. Sasa mimi ndio huyu, sasa niko hapa. Sasa mimi nilikuwa hata kwa nyumba yangu nilikuwa naombea wamama walikuwa wanakuja sana nawaombea. Mimi ni mama wa kuombaji, hata mkubali mkatae. Mimi hata huko Ngilao najulikana. Hao vijana wabaya walikuwa wanakuja kwangu kuniamusha usiku. Wananiambia maadhe, kuja utuombee, iko mtu hapa ako na shida. Mimi naenda nang'ang'ana nao. Huko Ngilao ukienda huko utaambia ule mama. Mimi sijifichagi pastor. Mimi najulikana mimi ni mama wa maombi naombanga, nilikuwa naombea kwa nyumba yangu. Sisi pia nilikuja hapo kaniambia kuomba sasa kwa nyumba ni shida. Kwa vile sina madhabahu. Kwa hivyo mimi niko hapo natulia nipate mafuta. Nikienda nyumbani nitapata kazi, nitafanya kazi ya Bwana.
Amen.
Amen.
Sifa na utukufu zimrejelee Bwana.
Asifiwe.
Amen.
Mimi nashuhudia.
Amen.
Last week mtoto wangu alikuwa ametoka kwa rashes ya measles. Mtoto alikuwa anachukuna sana mwili ameinuka rashes. Sasa nikaona mtoto anasumbuka halali, nikaamka nikachukua maji, nikamtoa nguo, nikamnyunyuzia maji, nikamwambia upate usingizi amani ulale na hizo rashes ziishe. Na hivyo ndio ziliisha.
Sifa na utukufu zimrejelee Bwana Yesu.
Shuhuda ingine ya pili, kuna mama nilileta hapa ile wakati tulikuwa tunapeana Christmas. Huyo mama
Mzee wake alikufa. Baada ya mume kukufa, yeye akajirudisha kwa kilabu ndiye alize watoto. Nikamtoa nikamwambia kuja tuende kanisani, nikamleta. Akapewa unga. Na mimi yenye nilipewa akaniambia Mama Sheila, si unipe hata hiyo yako ndio watoto wangu wakule leo na kesho. Nikachukua yangu pia nikampea. Nikamwambia unaona venye umechukua hiyo unga yangu, hautawahi kanyaga kwa kilabu. Nikampea hiyo unga na akaangalia nguo pale akaniambia ama ningoje nipewe nguo na viatu. Akaniambia ukasema zitapeanwa kesho. Akaenda. Vile huyo mama alienda nimempata juzi. Akaniambia Mama Sheila uliniokoa na Mungu akubariki. Mimi sijai kunywa pombe, sijai ingia kwa kilabu. Nilikuwa nafanya kazi ya kufua, siku hizi naitwa kila mahali. Niko na pesa naweza lipa rent, naweza nunua chakula.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Judith Kweyu.
Wewe tupe sauti Bwana. Achilia sauti yote.
Kwa majina naitwa Judith Kweyu. Nilikuwanga na shida nikipata mimba zinatoka. Sasa mpaka ukifanya kazi hata huwezi fanya, huwezi ruka. Lakini vile nilikuja nikaongea na Madam Dorcas, nikamwelezea hiyo shida, akaniombea, akaniambia hii mwezi ikianza lazima utapata. Na by the way,
Na Pastor Dorcas, Bwana asifiwe. Kuja wewe mzuri. Pigia Pastor Dorcas makofi ya yeye. Hata yeye anapatanga, sio hawezi akakosa chenye, hawezi akakosa. Hii mwezi akakwambia?
Akaniambia lazima utapata. Akanielezea shida zenye unaambiwanga, akasema wanaelezea watu na wanabarikiwa. So mimi pia nikaamini nikasema sawa. Sasa last month akini hata siamini ni hey!
Aki umepata. Wala hawana watoto, siku umesikia watoto mahali wanapatikana. Mwenda kwa Pastor Dorcas akuguse hiyo tumbo, akupee watoto, maana kuna wao, si wako? Wako wengi sana. Sio sababu.
Hadi mzee amefurahi, ananiambia lazima kazi tutasaidiana, sasa utakuwa unabeba maji.
E. D. E. Na umetafuta miaka ngapi?
Karibu miaka 4 hivi.
Miaka 4. Na Dorcas mguse tena, haitatoka, alee. Hivyo.
Amen.
Hivyo unalea tena utaleta hapa.
Amen. Alafu naomba
Siongee kwa mic.
na kwa kuna kitu huwa inaniuma huwa.
Pia amekugusa hiyo shida imeisha.
Amen.
Hiyo imeisha. Pia wewe mic, tusaidie mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nilikuja hapa nikaongea na Pastor Dorcas kuhusu mume wangu. Alikuwa ameweka madred na siku anataka. Alafu kanisa alikuwa haendi. Ukiongea kuhusu kanisa anasema hao ni mapasta wanataka tu tuwalipie rent, tukamwambia hapana. Lakini siku ya leo tumekuwa na yeye hapa lakini ameenda.
Sasa hapa ndani. Sasa hata akiiba rent hawezi akalipa hii nyumba yote. Na sikupenda kwake abarikiwe. Atalijoin tu. Asa alijoin. Kama amekanyaga hapa ndani tutahubiri na yeye. Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sasa ni mimi.
Sasa wewe uko USA.
Niko hapa.
Uko hapo. Sasa uko hapo wale hawatakuona. Kuja huku ndio wale wakuona. Maana pia ule cameraman naye anasumbukana huko. Hapo wewe unaona ile kamera itapita kona hivi ipige kona kuje paka. Mkufani sana. Simama hapa sasa.
Sasa na mimi nashukuru. Nimefurahia hata mimi nimetoa.
Tuko sawa hapo? Tusonge kidogo. Haya, songa. Wewe toka. Wewe ndio kaa hapa mahali hakuna kuonekana, huyu akae mahali anaonekana. Hapo.
Pastor, na mimi nimeshukuru.
Hapa hapo sawa. Ama ni mimi naonekana? Na wewe unatusumbua, kuja hapa. Kuja hapa. Na hapa. Mnamuona? Na amekula vizuri.
Pastor, na mimi nashukuru. Tuna 10 leo.
Umetoa fungu la 10 leo?
Sijawahi toa.
Tangia uzaliwe hujaitoa.
Sijawahi pata.
Hujaipata tangia leo unatoa fungu la 10.
Leo nimetoa
Unashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu sana Pastor.
Ah, Mungu wa mbinguni akisikia hivi akubariki zaidi.
Tena
Ya, ngoja wewe uelewe hiyo ni powerful. Yeye ameshukuru leo ametoa fungu la kumi. Maana hajawahi pata atoe fungu la kumi. Na wewe unakulanga fungu la kumi. Mungu akubariki, usiwahi kosa.
Amen. Tena Pastor, hiyo kibarua hata kama ni ngumu imekuwa na kisirani.
Hiyo kisirani, vile umetoa fungu la kumi, hiyo kisirani imeisha.
Amen.
God bless you. Haya, karibu. Haya, rafiki yangu. Karibu hapa basi, karibu. Mpe mic.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mary Goreti, mzaliwa wa Siaya. Kwanza nashukuru Mungu sana kwa kunifikisha leo. Juu on Thursday, Friday nilikuwa hapa church, nilikuwa nasikia nguvu inaniishia tu. Nikiamka asubuhi sina nguvu, na nikienda mahali na uzanga, nikifika hapo nifungue, nguvu imeisha. Sasa nashinda nimekaa, lakini kutoka Friday usiku sikuisikia, Saturday sikuisikia tena. Ingine hiyo biashara yangu venye nilianza, ilianza vizuri ikarudi ikasimama. Venye niliambia pastor on Friday, Saturday niliendea mandizi nikauza yote ikaisha, hadi nikashindwa, kwani leo walitoka wapi? Nashukuru Mungu sana.
Sasa usa. Sifa na utukufu zimrejelee Bwana. Mwingine. Sasa umeacha wengine. Sasa. Haya, kuja hapa. Wale wako na ushuhuda mkuje panga laini hapo. Maana sasa kamera itatusumbua huko. Hapa. Kama una mtoto tutakukuja. Mwenye ako na mtoto tutakuja hapo mahali huko. Lakini kama una mtoto kuja huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya uzima na afya na kila kitu. Nashukuru huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitoa hapo ushuhuda siku ya Sunday nikaambia Mungu asante kwa sababu amenisaidia, amesaidia mume wangu kupitia maombi ya Apostle na pamoja na Pastor Dorcas. Nimemuona Mungu kwa nyumba yangu pamoja na biashara zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mimi nimeshinda nikishiriki kanisani, sijawahi toa fungu la kumi Pastor. Leo nimejipata nimetoa, nashukuru huyu Mungu.
Leo umepata umetoa. Si Mungu awapee pesa hata nyinyi mtolee Bwana.
Nimetoa. Amen. Nashukuru Mungu Pastor. Hata nimepata mzee wangu ananiambia kwa hii wakati wote ananiambia, Mama Aziza, siku hizi uko smart, na sijaiambiwa.
Ah.
Nashukuru Mungu. Huyu Yesu ni mtamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu ni mzuri.
Hey.
Ukiwa ndani ya Bwana, Mungu atakushika mkono na hakuna siku utahangaika katika maisha.
Yeah. Hii roho nitawapea itakuwa kama virus, mtahubiri hata kama hamtaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, mi nashukuru Mwenyezi Mungu, niko na raha moyoni mwangu.
Eh.
Sunday tulikuwa hapa Holy Communion. Nikachukua hiyo damu ya Yesu, mtoto wangu alikuwa na mashilingi hapa. Nikachukua hiyo damu nikampaka hivi, nikasema kuanzia leo hizi ziishe. Na pastor, sasa hivi mtoto ako sawa.
Ah, we.
Tena pastor, nilikuwa mgongo wangu ilikuwa inanisumbua sana, singeinama hivi tena niinuke hivi. Sasa vile nilikunywa hiyo Holy Communion niko sawa. Ushuhuda ingine ni kuhusu partnership card. Wakati ulikuwa unapeana pale, nilikuja uliitana ngiri mbili, nikasema hiyo siendi. Ya ngiri nikakuja, nikasema sasa nitatoa wapi hata kama nimekuja hivi. Vile nililipa hiyo pesa pasta ngiri moja, sijui vile nililipa. Ya tena nikakuja kadi ya pili nikachukulia mzee mwenye nilitolea ushuhuda hapa. Mzee wangu alikuwa analewa pasta, kulewa kabisa, ajielewi. Hiyo kadi amechukua hii mwezi ameilipa mara mbili pasta. Nashukuru Mwenyezi Mungu mzee wangu.
Mzee wako.
Tena nikakuja, watoto wangu walikuwa sasa, school fees ilikuwa pesa mingi, nyumba, tukakuja tukaomba na Pastor Dorcas. Pastor Dorcas akaniambia usiwe na shaka. Sasa pastor, siku nyingine mwalimu akafukuza watoto, akanipigia simu, nikamwambia wacha wakae nyumbani mpaka nikipata pesa. Pastor, imagine teacher alinipigia simu akaniambia waambie wakuje, waambie watoto wakuje, na asipowaona shule anapiga simu, halo Mama Mary, watoto wako wapi? Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Yesu awatendee mpaka mshtuke wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu na maombi yenu ya kanisa nzima ile mnaendelea kuniwekea. Naona Mungu ako na mimi kwa vile maombi, kila kitu naona kinaendelea kuwa na yoyote yule anataka aendelee katika kanisa hii, kuwa na imani, kuwa na imani kwa Mungu, kila kitu itawezekana. Ilikuwa
Yes.
Ilikuwa last
Pigia huyo jamani, yeye ametoa stima, ni kutoa anatoa. Na hii ingine amesema. Otherwise waagiza generator mpigie simu, yeye ametoa. Yeye anaona masaa yetu imeisha. So unaona ametoa, amebadilisha hapa. Mwambie asibadilishe stima. Sasa unaona ametoa huko, amebadilisha huko. Unaona? Sasa anaimba anatusumbua sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa last week. Kuna mambo yangu mimi naendelea, naona na Mungu anaendelea kunionekania. Kuna mambo nilikuwa naelezea mchungaji, nikamwambia kuna mambo yangu inashindikana. Katika ile mimi naona Mungu yuko katika yale anaendelea kunitendea. Kuna mambo ile nilikuwa vile nilikuwa nimeumia katika ile kampuni nilikuwa nafanyia kazi, walikuwa wanataka kuni hawakuwa wanataka kunisainia ile form ya kwenda kupeleka huko kwa insurance, lakini katika ile maombi inaendelea kuongea na mchungaji, nikamwambia kuna mambo yangu imeshindikana kidogo, kwa hivyo sasa niwekee maombi na baba ambaye mchungaji akaniambia mambo yako itaendelea, lakini katika hiyo last week hii mambo ya maandamano ilikuwa nikaenda hiyo siku, wakaniahidi waende kunisaidia hiyo form, ikaenda ikashindikana, mambo ya maandamano ikanishika huko, nikakula tiaga siku nzima, nikashinda huko. Lakini katika ile mambo Mungu anaendelea kunionekania. The following day nikaenda huko, yule mama alikuwa anataka kunisainia, yeye mwenyewe akaniita akaniambia, sasa fanya hivi, nataka nikusainie, lakini katika ile form inatakikana hiyo form iko na makosa kidogo. Ile iko na makosa, sasa utafanya hivi, nitakuandikia upya na nitakupigia muhuri. Kwa hivyo katika ile mambo naendelea kuona Mungu anaendelea kunionekania na anaendelea kuona Mungu mbele yangu, naendelea kumfanyia Mungu, naendelea kuwa ndani yake.
Sinafanya. Ha? Isa mbele asifanye. Hizi hazifanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nashuhudia kuna rafiki yangu tulikujanga na yeye hapa siku ya Saturday tukiwa na meza ya Bwana. So aliitumia hiyo meza ya Bwana, alikuwa na mpango wa kando kwa nyumba. Wakati alifika kwa nyumba yake on Sunday, nikitoka kanisa, nilipata wanachapana mpaka akamfukuza huyo mpango wa kando.
Asa mpango wa kando asaenda.
Shaenda.
Sifa zimrejee Bwana Yesu.
Na ushuhuda ingine, nikikuja hapa nikiwa mgeni, nilikuelezea shida nilikuwa nayo, ninakuwa na mimba inatoka hata ikifika miezi 7. Zimekuwa zikitoka mingi. Saa hii yenye niko nayo uliniombea nikiwa mgeni iko karibu miezi 4. Zimetoka karibu saa hii ni ya 6 na niko na mtoto mmoja kwa mimba 5.
Hii unazaa na unaleta mtoto hapa, tunarukisha tu, tunamwambia Yesu upokee sifa na utukufu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mi nashukuru Mungu. Nilikuja hapa nikiwa mgeni, nilialikwa na mama neiba wangu. Nikakuja nikapatana na apostle, nikamweleza nimefika hapa lakini siamini kanisa za Nairobi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuwa na shida ya ndoa, hata saa hii sina ndoa. Apostle akaniambia, msichana wangu utapata ndoa. Nikasema wacha niamini, lakini nimetembea kanisa zote hizi za TV zote nimetembea. Bwana asifiwe.
Za TV zote umetembea.
Nimetembea. Sasa nikakueleza niko kazi, lakini kazi inanisumbua. Wakaniita kule kazini niende kazi, kufika ofisi nikaambiwa sipatikani kwa system. Nimefanya hiyo kazi kwa 8 years. Kufika hapo wakaniambia sasa utabidi urudi kwa nyumba, ukuje kesho urudi training. Nikawauliza aje, wakaniambia iko tu hivyo. Nikawaambia ni sawa, nimeenda. Kesho yako alinipigia simu akaniambia rudi uchukue leave. Sasa posa venye tunaongea, mimi sasa niko leave, nilianza tarehe 13 narudi mwezi wa 7.
Unarudi kazi. Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Kando na hiyo posto, ushuhuda ni kwa babangu. Nilikuja hapa last week, nilikuwa sijaishiriki kesha, mimi sijui mambo ya kesha ni nini. Kushiriki kanisa, niliingia kanisa 2016 mpaka leo hii ndio nimeanza kushiriki na hii kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru sana, nilikuja hapa last week, babangu alikuwa mgonjwa na si ugonjwa ya kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na ushuhuda na niko na nguvu, sijaisimama mbele ya watu kuongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Alienda hospitali akaambiwa hana ugonjwa, na hiyo ugonjwa ilitokea mahali anafanya kazi, wenye anafanya na wao walikuwa wanatumika na gateman, watchman. So akaenda ofisi, alipona, na huyo mwenye alikuwa anamtembelea alitoka hivi kazi kufika kwa barabara akagongwa na gari na akakufa.
Asapona.
Na ulisema wachawi wote watakufa.
Eh. Baba asapona.
Babangu amepona, kesho anaingia
Na wewe unapata Bwana. Na hujui kama ako hapa ndani.
Nitapata kwa imani.
Wewe pata Bwana. Sifa na utukufu zimrejelee Bwana. Amen. Msonge hapa mahali mnaonekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Crosby na nashukuru Mungu na nashuhudia kwa siku ya leo. Mimi tangu niingia kwa nyumba ya pasta nilikuwa na shida ya asthma, but asthma kuanzia hiyo siku Februari sijaigonjeka. Mimi niko sawa, naweza kufua nguo vizuri, naweza kaa bila kuvaa sweta. Na hapo nyuma sikuwa nakaa bila kuvaa sweta, nilikuwa natumia madawa, but sasa sijaitumia dawa, niko sawa kabisa na niko mzima.
Na ulikuwa na asthma muda gani?
Nilikuwa asthma tangu nikiwa class 6 mpaka wa Eh.
6. Mpaka last year ndio nimekupata mali ni February.
This year February.
Standard 6.
Standard 6.
Mpaka last year, hiyo ni miaka ngapi? Standard 6 ulikuwa na miaka ngapi sasa?
Standard 6 nilikuwa 22, 24, 20 2012.
2012. 2012 mpaka 2025. Ni miaka ngapi? Eh? Asthma 12 years. 13 years. Muulize, mimi sijamwombea. Chakula yangu kwa nyumba unapona tu. Ukikaa na anointing uwezi ukakohoa ukiwa kwa anointing unapona tu. 12 years asthma imeenda. Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Ushuhuda ingine pastor, ilikuwa katika hii my periods. Ilikuwa inakuja kama naweza kaa 3 days ikuwe imeisha tena, nikikaa 3 days ikiisha tena ianze, lakini saa hii iko kawaida, kila mwezi napokea.
Yesu apewe sifa na utukufu. Amen. God bless you. Sasa unaweza kukaa aje kwa mafuta na ugonjeka asthma. Hiyo nayo inaeleweka kweli unless ukuwe kichwa ngumu ama namna gani? Lakini naweza sijakwambia ukuje kuishi kwangu. Bwana. Usiame kwako. Ndio naweza sema hivyo waanze kuhama. Pastor Dorcas, Bwana asifiwe. Wasiame kuja huko. Yes, karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, venye nilikujanga hapa nilikuwa na shida mingi. Venye uliniombea na Mama Dorcas akaniombea, Mungu amenionekania. Venye nikuja ukaniombea, nikaenda hosi nikapimwa, wakaniambia kila kitu kiko sawa, nitafute 10K eti wanipime hormones.
Nikakuja nikakwambia, ukaniambia hakuna haja ya kutafuta 10K, ukaniambia amini, ukaniombea. Sasa venye uliniombea hiyo hormones, hata sikuenda kuongojea hormones, mimi naona Mungu amefanya maajabu.
Amefanya maajabu. Amefanya maajabu. Na ulikuwa unatafuta miaka ngapi?
3.
Mtoto miaka 3. Maajabu ishafanyika. Yule naye hana, yule naye hana maajabu. Sifa na utukufu. Ulete tulee hapa, Yesu akulelee. Na ule hana, na kuna mtu mwingine hana mtoto. Basi nisikilize. Usitoke kwa hii ibada kama hauna mtoto na unataka mtoto, enda ambia Pastor Dorcas aguse hiyo tumbo. Nimemwepea mamlaka aguse hiyo tumbo. Pastor Dorcas, gusa hiyo tumbo, upeane watoto vijana. Vijana peke yake. Wa wasichana baadaye, vijana peke yake. So ukimaliza hapa umwambie aguse. Suya amekuwa hapa naye anataka. Pastor, gusa hapo, peana vijana hata ni tatu, triplets. Ni triplets. Wakiwa watatu. Triplets. Simunisaidie hiyo kizungu sasa. Yeah? Ni hivyo. Triplets. Kwa hivyo usitoke hapa kama unataka watoto umuone kando na umwambie unataka wangapi. Maana anaweza kukupea 4, kaingine kako kwa tumbo, kaingine kako chini. Sasa kuna mwingine wa usuda ambaye tumemfungia maybe. Kuna usuda hapa, kuja huko, songa hivi kamera hii hapa hivi. Hapa ninaonekana njoo. Wewe wacha simu. Ambia rafiki yako aache simu. Tena unaangalia akikusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja hapa last week, nimeshiriki hapa kama mwezi, lakini last week niliona majaribu imekuwa mingi. Nikakuja nikaambia pastor, akaniambia nisikate tamaa. Saa hii nilipata kazi ya kampuni, hata nakubaliwa kuenda na mtoto
Ya kampuni.
Eh.
Mimi huyu Mungu, huyu Yesu wangu, wewe cameraman, weza usishike kichwa yangu at least. Ama kichwa yangu ndio onekani. Eh? Umejificha. Unasikia hata kichwa yangu. Eh. Unapapati unaenda na mtoto. Sasa unaweka mtoto wapi?
Kuna place.
Unaweka hapo. Unafanya kazi.
Nafanya kazi.
Eh?
Na hata hatukaziwi.
Si Yesu ni mtamu. Si hata wewe upate kazi, uende na unaenda kampuni na watoto wako.
Amen.
Yesu wetu ni mzuri. Yaani unaenda kampuni na watoto wako na unawekwa hapo na uharakisha, ukitaka kumnyonyi, unamnyonyi. Ah, Yesu ni mzuri.
Amen.
God bless you. Hata wewe upate kazi. Pokea hiyo neema ya kazi hata wewe. Uende na mtoto, akilia unaambiwa enda mpee mnyonyi, unarudi. Yesu ni mzuri. Kuna mtu mwingine wa ushuhuda? Nimemalizia pale. Hey. Yesu ni mzuri. Yaani unaandikwa kampuni na mtoto wako analelewa hapo, mtoto anakula lunch hapo. Shida zako zimeisha leo mama. Hauhangaiki tena. Zimeisha, milango yako imefunguka.